Katika kuboresha utoaji huduma katika mji wa Dar es Salaam na Pwani, Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam, DAWASCO, limegawa eneo lake katika mikoa 10 ya huduma ili kurahisisha utendaji na kuboresha utoaji huduma. Leo tutaangalia utoaji wa huduma katika mkoa wa huduma wa Magomeni.
Mkoa wa DAWASCO Magomeni unahudumia kata 11 ambazo kata hizo ni kata ya Magomeni, Makurumla, Manzese, Ndugumbi, Mburahati, Sinza, Kigogo, Mabibo, Mzimuni, Ubungo na Tandale.
Mkoa wa DAWASCO Magomeni unapata maji yake kutoka katika matenki ya Terminal, Chuo Kikuu cha Ardhi pale, na maji mengine tunapata kupitia visima ambavyo vipo katika eneo la Magomeni. Visima hivyo viko vitatu, ambacho ni kisima cha Magomeni pale Garden, kingine kiko katika shule ya msingi Kawawa Kigogo, na kingine kiko katika shule ya msingi Mzimuni.
Mkoa wa huduma wa Magomeni una jumla ya kaya 18,026. Kati ya hizi ni kaya 14,601 ambazo zimepata huduma ya maji ya DAWASCO kwa sasa. Lengo la mkoa ni kufikia wateja 20,226. Ili kufikia malengo, hatua ya kwanza ni mikakati ya kufikisha maji maeneo ambayo kwa sasa hayafikiwi na huduma ya maji.
Kwa sasa tuna coverage ya asilimia 95, kwa maana sehemu kubwa ya DAWASCO Magomeni inapata huduma hiyo. Japo kuna baadhi ya maeneo machache ambayo kwa sababu mkoa wetu wa Magomeni ni mjini zamani, kwa hiyo una changamoto za miundombinu, baadhi kuwa chakavu na mingine kuwa ikiwa imejengewa katika makazi kutokana na mfumo wa ujenzi holela kwa baadhi ya kata. Hivyo kwa maeneo ambayo yanakosa huduma ya maji, kuna kata ya Manzese ambayo ina mitaa yake miwili, mtaa wa Midizini, mtaa wa Mwembeni, hiyo kwa upande wa Manzese ukiondoa katika mitaa 10. Pia kuna kata ya Mabibo ambayo nayo kuna sehemu kwa uchache maeneo ambayo ya kanuni kuunga hadi kiposheni ambacho kinakuja hadi huku Manzese Argentina, na yenyewe hiyo eneo lina changamoto ya maji. Pia na kata nyingine ambayo ina changamoto kwa sehemu ndogo ni Tandale kwa upande wa eneo la Mtogole, kwa upande wa pili kama unaelekea Sinza ni mkono wa kushoto. Ndio kuna changamoto kwamba kulikuwa hapakuzingatiwa uwekaji wa vivuko kwa maana ya kuvusha bomba ng'ambo ya pili baada ya kuwa ukarabati ule wa barabara au ujenzi wa barabara uliokuwa umefanywa.
Mikakati tulionayo ili kuhakikisha maeneo yote ambayo hayapati maji kwa sasa, tuna mipango ya muda mrefu na vile vile tuna mipango ya muda mfupi. Mipango ya muda mfupi ni ile tunafanya line extension, maanake tunasogeza huduma ya maji taratibu taratibu katika maeneo ambayo hayapati maji. Kwa mfano, kwa upande wa Makurumla tumeweza kulaza zaidi ya kilomita 1 na mita 50 ya nchi mbili ambapo eneo hilo lilikuwa halina maji kabisa. Vile vile kwa maeneo kama Manzese tumeweza kufanya line extension zaidi ya mita 600 kwa maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji. Ili at least baadhi waendelee kupata maji wakati tunasubiri ile mikakati ya muda mrefu. Kwa upande wa mikakati ya muda mrefu tuna miradi mikubwa ambayo inatarajia kufanyika katika mwaka huu wa fedha 2017 2018 ambayo tunatarajia itaanza mwezi wa 10, ambayo itachukua zaidi ya miezi mitatu mpaka Disemba. Tuna uhakika wa kuwa tumeondoa kabisa tatizo la maji katika kata ambazo hazina maji, kwa maana ya mitaa ya Midizini, Kilimahewa pamoja na ule mmoja wa Sisi kwa Sisi. Vile vile hii miradi itahusisha na baadhi ya uondoaji wa mabomba chakavu ambayo yapo katika mitaa hii. Vile vile itatusaidia katika zoezi la uondoaji wa leakage sugu ambazo zipo katika maeneo yetu.
Hatua nyingine muhimu katika kufikisha malengo ni kurahisisha mchakato wa maunganisho mapya ili kuwezesha wateja wapya kupata huduma hii ya maji kwa urahisi.
Kwa upande wa maunganisho mapya, mteja anapofika ofisini kwetu anapewa maelekezo ya kuwa na fomu ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa na picha zake mbili pamoja na barua ya kuomba maji ambayo ina muaddress manager wa eneo husika. Hivyo anaelekezwa kuelekea kwenye deski la maombi mapya au new connection. Pale anapangiwa taratibu za surveyor au survey kwa maana ya kupimiwa, lakini kwa taratibu zilizopo saizi DAWASCO Kuelekea ISO, maunganisho ya maji ni ndani ya siku 7. Kwa hiyo kuanzia pale alipoomba hadi anapoweza kupimiwa na kufanya taratibu za malipo au taratibu za mkataba kwa maana ya mkopo wa maji.
Mkoa wa kihuduma wa Magomeni, kama ilivyo kwa maeneo yote chini ya shirika la DAWASCO, upo katika mchakato wa kuelekea utoaji huduma kwa ubora wa kimataifa chini ya usimamizi wa viwango vinavyotambulika kimataifa na shirika la viwango la ISO. Mchakato huu unalenga kuleta mabadiliko makubwa kiutendaji na katika utoaji wa huduma.
Kwa upande wa ISO, sisi tumejipanga vizuri maandalizi ya kupokea cheti cha ubora cha ISO kwa mkoa wetu wa Magomeni, kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vyetu kwa wakati, mita zinasomwa kwa wakati, tuna verify kwa wakati, bili zinawafikia wateja kwa wakati, malalamiko ya wateja kuhusiana na billing adjustment za wateja wapya, zile adjustment between tunafanya kwa wakati ili kupunguza malalamiko ambayo yalikuwepo huko mwanzo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kupunguza malalamiko ya wateja hasa kwa upande wa billing.
Tumejiwekea mikakati yetu. Kwanza, leakage inayoripotiwa kama leakage, mvujo, unatakiwa ushughulikiwe ndani ya masaa 12, mvujo ule wa kawaida. Labda kama mvujo umeripotiwa huko kwenye barabara ya lami ambayo inabidi tufate taratibu aidha za kuwasiliana na TANROADS kama barabara ni TANROADS au manispaa kama barabara ya manispaa. Lakini mvujo ambao uko ule wa kawaida unatakiwa udhibitiwe ndani ya masaa 12.
Tumetengeneza mfumo wa kumfanya mteja anapofika anasaini kwenye kitabu cha askari mlangoni, anakabidhiwa fomu ambayo kulingana na hitaji lake, iwe ni swala la maombi mapya, matengenezo, changamoto yoyote.
ISO inataka kutambua kuwa wewe huko hapa DAWASCO Magomeni unafanya nini, hupo kwa sababu gani. Hatutaki mtu yupo yupo tu, lakini tunataka mtu ambaye yupo anafanya nini kila siku, anafanya kazi gani na anafanya kazi kwa mujibu jinsi maelekezo yanavyotupaswa kuyafanya na kuweza kutatua hizo kero kwa wakati. Hicho ambacho ndo tunachokifanya kwa sasa.
Utendaji huu mpya wa DAWASCO unalenga kupunguza kero nyingi za huduma ya maji. Hii ni pamoja na kuboresha mfumo mzima wa usomaji na utengenezaji wa bili za wateja.
Kwa mkoa wa Magomeni sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa bili sahihi kwa wateja wetu. Tuna wasoma mita commercial assistants ambao wamekuwa trained, wanajua wajibu wao wanachokifanya. Na pamoja na hayo tunasoma mita kutumia mashine hizi data loggers ambazo ziko hapa. Mfumo huu wa kusoma mita kupitia data loggers ni bora zaidi ya ule wa zamani ambao walikuwa wanatumia kwa mkono, wanaenda na workload kwa mteja, wanasoma mita na kujaza na kuleta ofisini. Huu mfumo hizi ni mashine zina data, kama mita imesimama inakwambia, kama ni high bill inakwambia high consumption. Pamoja na hapo, baada ya kusoma mita tunatoa verification. Kupitia verification tunaona matumizi ya mteja yamepanda, yamepungua. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuassess matumizi ya mteja. Kama ametumia uniti 10 mwezi huu uliopita ametumia uniti 7, kwa unajua mteja huyu anapanda au anashuka. Sisi tunasoma mita wiki ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 15 ni kipindi cha kusoma mita. Baada ya hapo usomaji tuna upload. Wenzetu wa IT wanatusaidia, tunatuma bili kupitia message, spot SMS. Kwa hiyo kama mita imesomwa leo jioni au kesho yake mteja anapata bili kupitia SMS. Na unit moja ni shilingi 1663 pamoja na 1% ya EWURA. 1% ya bili yako ni EWURA charge. Na unit moja sawa sawa na lita za ujazo 1000 au ndoo 50 za lita 20. Mteja pia unaweza kujua bili yako, matumizi yako kwa kutoa matumizi yako ya mwezi uliopita. Kwa mfano mwezi huu uniti zako ni 20, mwezi uliopita zilikuwa 10, kwa hiyo pale utakuwa umetumia uniti 10, utazidisha kwa 1663, hiyo ndio itakuwa bili yako ya mwezi husika. Kwa pamoja na kwamba kama message zitachelewa kufikia, unaweza kutumia hiyo njia ukaweza kulipa bili yako.
Pamoja na jitihada kubwa zinazoendelea, shirika linakumbana na changamoto kadhaa katika utendaji wake.
Changamoto kwa kweli, kwa sababu Magomeni kama inavyojulikana ni mjini zamani, ni kwamba ina changamoto kubwa. Ni eneo ambalo lina kaya nyingi maskini, kwa hiyo na pia pana ujenzi holela.
Ule ujenzi holela ndio unatupelekea kwa baadhi ya changamoto za baadhi ya miundombinu yetu ambayo ilikuwa mingi ilipita zamani, kuifanya sehemu kubwa ya watu kuwa wameijengea. Hivyo lilipotokea hili zoezi la ongezeko la maji, ilitokea changamoto ya kuanza kuziba mivujo kwenye sebule za watu, vyumbani, nyakati nyingine hata kwenye vibaraza, hivyo kulazimika hata kuvunja kuta au baadhi ya nyumba za watu ili kuweza kufanya hayo maboresho na matengenezo.
Kwa mfano hapa kwetu tunapata malalamiko kila siku. Haijapita siku wateja wanakuja wengi, wanalalamika bili kubwa, na ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha bili ya mteja kuwa kubwa. Kama kuna leakage mbele ya mita mteja, mita inakwenda soma, yani uvujaji mbele ya mita inasababisha mita kuzunguka, au mfumo wa mteja, mfumo wa nyumba, kama ameingiza maji ndani, yale maji kama hizo fittings hazijakaa vizuri, maji yanapotea, mita yetu inasoma.
Kwa upande wa leakage, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo na ambayo mpaka sasa tunaendelea nayo kuitatua ni swala la mabomba chakavu. Magomeni kama Magomeni, mabomba yake mengi yalikuwa ni ya chuma. Kwa hiyo mabomba yalikuwa hayana maji kipindi cha nyuma, lakini baada ya maji kuja kwa kipindi hiki, kwa hiyo yale mabomba yakajikuta yameshakuwa yameoza, yani yameharibika.
Pia changamoto kubwa ambayo inatukabili kwa mkoa wetu ni hasa wizi wa maji katika sehemu kubwa ambazo zimekuwa, pamoja na kwamba wanapata huduma baadhi ya hayo maeneo, lakini ni kutokana na watu kuona labda maji ni sehemu ya kupatia kipato pasipo kufuata zile taratibu zetu. Kwa hiyo maeneo hayo ni maeneo ya Magomeni Kagera, Manzese pamoja na kata ya Makurumla kwenye mitaa ya kwa Jongo, Sisi kwa Sisi pamoja na Kilima Hewa. Kumekuwa kuna changamoto kubwa ya wizi mkubwa wa maji pamoja na mabibo. Huko tumekuwa tukiibiwa sana maji.
Ikumbukwe pia, huduma hii ya maji ni haki yetu sote. Hivyo wananchi wana nafasi kubwa katika kutunza miundombinu na kuzuia upotevu wa maji.
Kwanza tupende kuwashukuru sana wananchi ambao wanaendelea kutuletea taarifa kuhusiana na hawa wezi wa maji. Lakini taratibu zipo zinatakiwa zifuatwe. Kama mtu unajua huna mita, sisi tunamuomba mwananchi yoyote yule ambaye hana mita au mteja yoyote ambaye anatuibia maji aje ofisini aweze kufuata taratibu za shirika kama shirika, ili aondokane na adha kukaa anafuatiliwa fuatiliwa muda wote.
Kama kitengo cha biashara, tunaomba wale wote wenye madeni aidha ya kihalali au sio ya kihalali waweze kufika ofisini tuweze kuzungumza, kwa sababu tutakurahisishia kazi ambayo tutaweza kuingia mkataba wa maridhiano kati ya sisi DAWASCO na wewe kama mteja, uweze kulipa kidogo kidogo. Fika ofisini tuweze kukuhalalisha uwe mteja wa DAWASCO, uwe unatambulika ili uweze kupata hiyo huduma vizuri bila bubuza yoyote.
Tunaendelea kuwaomba wananchi na tunapenda taarifa wanapoziona au wanaposikia wasisite kuwasiliana na DAWASCO. Tupo kwa lengo la kuboresha, kwa sababu sisi yanapomwagika maji kwetu ni dhambi. Kwa hivyo kwa serikali ambayo tulio nayo kwa awamu hii ni kwamba kikubwa hatutakiwi upotevu wa mapato kwa namna hasa ya upotevu wa maji au wa wizi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, taarifa yoyote iliyohusu bomba kupasuka liwe ndani, labda ulikuwa unalitumia, usiogope, tupe taarifa, tutakufikia mara moja na tutaifanya kazi ndani ya masaa 24.
Mwenyezi Mungu ibariki DAWASCO katika kutekeleza